Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii Facebook na YouTube. Ujumbe wa leo unasema, dalili ya chama au taasisi kufa ni kumdharau Mungu. Maandiko ya somo yanatoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30 hadi 31. Kwa hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, niliahidi kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako wangehudumu mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami. Wale wanaoniheshimu nitawaheshimu, wale wanaonidharau mimi watadharauliwa. Wakati unakuja nitakapozipunguza nguvu zenu na nguvu ya nyumba ya baba yenu, ili pasiwepo na mtu katika mbali yenu atakayeishi kuuona uzee. Huu ni ujumbe ambao ulimjia kuhani Eli na watoto wake ambao walikuwa ni makuhani wasaidizi. Ujumbe huu ulitoka kwa Bwana, ulimfikia Eli kupitia kinywa cha nabii Samueli. Maandiko yanasema ya kwamba Eli wakati ule alikuwa ni mwamuzi katika taifa la Israeli na pia alikuwa ni kuhani wa taifa. Ilifika hatua Eli na wana wake walianza kumdharau Bwana. Ilifika hatua Eli na wanawe walianza kuto kumheshimu Mungu, walimdharau Bwana, hawakufuata maagizo yake, hawakuheshimu tena ibada za kimungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alinena neno kwamba atamtoa Eli kwenye madaraka, ataitoa nyumba yake kwenye uongozi wa taifa la Israeli, na akamwambia, mtu yeyote anayeniheshimu nitamheshimu, na yeyote anayenidharau nitamdharau. Mpendwa, sikia, ikiwa umefika hatua umeota kiburi, unaanza kumdharau Mungu, unaanza kuwapiga teke makuhani wa Bwana, unaanza kupiga teke makanisa ya Bwana, na kuambia neno hili ya kwamba ukimdharau Mungu na wewe Bwana atakudharau, na Mungu akikudharau utakosa kibali kokote na kwenda. Acha kudharau Mungu, mheshimu Mungu, utaheshimika. Lakini ukiendelea kumdharau Bwana muumba mbingu na nchi, kwa kuwapiga teke makuhani wake, kwa kuwapiga teke watoto wa Mungu, kwa kupiga teke madhabahu ya Bwana, ninakwambia Mungu atakudharau. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 hadi wa 11. Kisha neno la Bwana likamjia Samueli kusema, ninasikitika kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme, kwa sababu ameacha kunifuata mimi na hakutimiza maagizo yangu. Samueli akafadhaika, naye akamlilia Bwana usiku ule wote. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mwingine ambaye anaitwa Sauli. Mungu alimteua Sauli awe mfalme wa taifa la Israeli. Mwanzo alianza vizuri, lakini mwisho Sauli alilewa madaraka, akaanza kufanya ya kwake, akaacha kumheshimu Mungu. Mungu akasema, nasikitika kwa kumfanya Sauli awe mfalme. Mpendwa, leo hii Mungu anasikitika. Kwa nini kuna baadhi ya watu wanaishi mpaka leo? Maana baada ya kuleta faida wanaleta hasara. Baada ya kumtukuza Mungu wanamdharau Mungu. Leo Mungu anasikitika, kwani amewafanya baadhi ya watu kuwa viongozi, kwa sababu baada ya kumheshimu Mungu wanamdharau Mungu. Mpendwa, usipende kumsikitisha Bwana, usimfanye Mungu ajute kwa ajili yako. Kama Mungu atajuta kwa ajili yako halafu hautubii maovu yako, Mungu akishuka na hasira zake, hutakaa hapo ulipo, hutaweza kuishi, hutaweza kustahimili, wala hutakalia kiti chako cha enzi, wala hutakalia utawala wako. Mpendwa, acha kumsikitisha Bwana. Unapokamata watu, unapowaua, unapowatesa, unapofanya ufisadi, unapofanya mauaji, hilo unafanya mambo ya kumsikitisha Bwana. Acha kumsikitisha Mungu. Ukiendelea kumsikitisha Mungu, atakutoa kwenye nafasi yako. Samueli wa kwanza 16:1, Bwana akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Madamu nimemkataa asiendelee kuwa mfalme juu ya Israeli. Jaza pembe yako mafuta, ushike njia uende, Ninakutuma kwa Yese huko Bethlehem, nimemchagua mmoja wa wanawe kwa mfalme. Mungu alimkataa Sauli asiendelee kuwa mfalme wa Israeli kwa sababu alimdharau Mungu. Mungu akamkataa Sauli, akampa uongozi wa taifa mtumishi wake mwingine anaitwa Daudi. Wewe unayemdharau Mungu, Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye nafasi yako na akampa jirani yako. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu, mtu akukwambia kwamba hakuna mtu wa kukutoa. Asikudanganye mtu kwamba wewe ni malikia, asikudanganye mtu kwamba wewe ni mfalme, asidanganye mtu kwamba wewe ni kila kitu, huwezi kutoka. Na kwambia ya kwamba Mungu akikukataa, mifumo yote itakukataa. Inaweza kutimia mithali. Waswahili wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Siku ya kufa nyani mifumo yote inamkataa. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 13 hadi wa 14. Basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta na kumtia mafuta mbele ya ndugu zake. Kuanzia siku ile na kuendelea, Roho wa Bwana akaja juu ya Daudi kwa nguvu. Kisha Samueli akaenda zake Rama. Basi Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli, nayo roho mbaya ikaachiwa nafasi na Bwana ili imtese. Roho wa Mungu, utukufu wa Bwana uliondoka juu ya Sauli kwa sababu Sauli alimdharau Mungu. Mungu alimfukuza Sauli atoke kwenye ufalme na badala yake akamweka Daudi, kwa sababu Sauli alishindwa kuiheshimu madhabahu ya Bwana, kwa sababu Sauli alishindwa kuyaheshimu maagizo ya Bwana. Na wewe mpendwa, ikiwa utashindwa kuyaheshimu maagizo ya Bwana, nakwambia hautasimama, hautashinda, hautafika mbali. Ukimdharau Mungu hautafika mbali. Ukimkataa Mungu hautafika mbali. Ukimpiga teke Mungu hautafika mbali. Ukilitesa kanisa la Bwana hautafika mbali. Ukiwatesa wachungaji hautafika mbali. Ukiwatesa wainjilisti hautafika mbali. Ukiwatesa wahubiri wa neno la Mungu hautafika mbali, kwa kuwa yeyote anayejaribu kushindana na kanisa la Bwana hawezi kushinda. Tusome Biblia, kitabu cha Danieli 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema Mfalme Belshaza alifanya karamu kubwa kwa ajili ya maelfu ya wakuu wake, akanywa mvinyo pamoja nao. Wakati Belteshaza alipokuwa akinywa mvinyo wake, aliamuru viletwe vile vikombe vya dhahabu na fedha ambavyo Nebukadreza baba yake alikuwa amevichukua kutoka hekaluni huko Yerusalemu, ili mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake waweze kuvinywea. Kwa hiyo wakavileta vile vikombe vya dhahabu ambavyo vilikuwa vimechukuliwa kutoka hekalu la Mungu huko Yerusalemu. Naye mfalme na wakuu wake, wake zake na masuria wake wakavinywea. Walipokuwa wakinywa mvinyo, wakaisifu miungu ya dhahabu, ya fedha, shaba, chuma, miti na mawe. Ghafla vidole vya mkono wa mwanadamu vilitokea na kuandika juu ya ukuta karibu na kinara cha taa ndani ya chumba la mfalme. Mfalme akatazama kitanga kilivyokuwa kikiandika. Mstari wa 25 hadi 28. Maandiko yanasema haya ndiyo maneno yaliyoandikwa: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Hii ndiyo maana ya maneno haya. Mene, Mungu amehesabu siku za utawala wako na kukomesha. Tekeli, wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Waajemi. Maandiko yananena kwa habari ya mtu mwingine anaitwa Mfalme Belshaza. Huyu naye alidiriki kumdharau Mungu. Kitendo chake cha kumdharau Mungu kilimfanya Belshaza afukuzwe kwenye utawala, aondolewe kwenye utawala. Biblia inasema kosa la Belteshaza lilikuwa ni kuchukua vyombo vya hekalu ambavyo baba yake Nebukadreza alivichukua kutoka kule Yerusalemu hekaluni, akaleta Babeli. Belshaza alivichukua vyombo vya hekaluni akavitumia kwenye ibada ya miungu yake, na akaisifu miungu ya mawe, miungu ya miti, miungu ya chuma na kuendelea. Ndipo Biblia inasema kwamba ujumbe ukamjia kwamba Mene, Tekeli na Peresi, ufalme Umepungua sana, kwa hiyo haustahili kuendelea tena. Biblia inasema usiku huo huo Belteshaza alifukuzwa kwenye utawala na badala yake wakakalia Wamedi na Wajemi. Hata wewe mpendwa, kama unafika hatua unamdharau Mungu kwa sababu umepewa nafasi, watu wanakusifia kwa kila jambo, unajiona wewe uko sawa, halafu unafika hatua unampiga teke hata Mungu, unamdharau hata Mungu. Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye nafasi yako, na hiyo nafasi yako ana uwezo wa kumweka mtu mwingine. Asikudanganye mtu kwa kukwambia kwamba wewe huwezi kutoka, na kwambia Mungu ndiye anayetawala dunia, ana uwezo wa kumweka mtu yeyote na ana uwezo wa kumtoa mtu yeyote. Amen.